Twongeye kubasuhuza kabisa, ikiganiro ni ku muhanda vipi, aho twaje kwizihiza Jah Lives Haile Selassie ku nshuro ya 127, umwami w'abarasta hose ku isi. Kuri uyu munsi urabona ko ni umunsi w'ibyishimo, ni umunsi w'abarasta kabisa, ni umunsi mukuru wa Haile Selassie. Ni kumwe n'abarasta batandukanye for life kabisa. WhatsApp niga muri tayari. Yes, urabona kabisa ibintu byose ni amahoro. Uyu munsi ni umunsi mwiza mu rugendo turimo tugenda gake gake turi kumwe n'abarasta. Urabona ni umunsi mwiza witabiriwe n'abarasta batandukanye. Uyu munsi twaba twawushyize mu mujyi wa Gisenyi aho tugenda dutambagira. Reka dukomeze urugendo rw'abami rw'umwami Haile Selassie gake gake tugenda buhoro buhoro kabisa. Nk'uko ubibona barishimye cyane kandi bizihiwe, bafite ibyishimo bitandukanye. Uyu mwami amateka ye w'abarasta turaza kuyanyuramo mu kanya gato kabisa ku nshuro ya 127, urugendo rwo kumwibuka ndetse banizihiza isabukuru kuri uyu munsi w'ibyishimo kabisa. Nk'uko mubibona turi mu muhanda uko ugiye witandukanye kabisa, bishima ibyishimo, akanyamuneza kuri bose.
Kwezi kwa karindwi mu mwaka wa 2019 muri Rastafari Movement turabizi ko turibuka kuvuka ku mwami w'abami, umutware w'abatware, intare y'umuryango wa Yuda, His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie I the First. Haile hai! Haile hai! Rastafari. Ni kuvuka kwa Haile Selassie, umwami wa nyuma wa Ethiopia, ariwe kugaruka ku inshuro ya kabiri kwa Yesu Kristo hano kw'isi. Ni isabukuru ya Haile Selassie y'imyaka 127 kuva avuke mu mwaka w'1892.
Genda uyitereke
Haile hai Rastafari.
yirambure uyitereke kuri.
Tunajua kwamba siku Marastafari dunia nzima tunakuja kwa sababu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mungu na mfalme wetu mtakatifu ambaye yeye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa bwana, Simba wa kabila la Yuda, ujio wa pili wa Yesu Kristo duniani aliyezaliwa tarehe kama ya leo mwezi huu tarehe 23 mwezi wa 7 1892, leo hii akiwa na miaka 127. Jah lives, Haile Selassie anaishi mpaka leo hii. Haile Selassie ameshinda kifo, hakufa. Haile Selassie atsinze, ntabwo yapfuye, afite imyaka 127 uyu munsi. Abarastafari ku isi hose tunakuja pamoja kwa sababu ya kukumbuka hiyo siku ya kuzaliwa kwa mchunguzi w'isi, ujio wa pili wa Yesu Kristo, kugaruka kwa Yesu Kristo ku nshuro ya kabiri, Haile Selassie I the First, umwami wa nyuma wa Ethiopia. Nk'uko ari bisanzwe muri Movement Rastafari tugira indirimbo n'ingoma za Nyabingi. Ubu ni igihe cha Nyabingi drum, ni wakati wa Nyabingi songs na ubutumwa bwa Movement Rastafari burakurikira message ya Movement Rastafari ya hii siku ya leo. Haile hai, Haile hai, Haile Jah Rastafari.
Seek we back we good.
Good secure the asthma, for it is good to cure the asthma.
Yes, reka twongere kubasuhuza kabisa. Turacyari kumwe n'abarasta kuri uyu munsi, umunsi w'ibyishimo, umunsi wa anniversaire ya King Haile Selassie wavutse tariki 23 z'ukwezi kwa karindwi 2019. Nk'uko mwakomeje kubibona muri video, twakoze urugendo hano, turi kumwe n'uhagarariye abarasta Yapman.
Haile ai. Haile ai. Haile Jah Rastafari. Yego, uyu munsi ni umunsi uzwi ku isi hose ko abarasta turibuka kuvuka ku mwami w'abami, umutware w'abatware, intare y'umuryango wa Yuda, umwami wa nyuma wa Ethiopia, Haile Selassie the First. Twebwe hano turabarasta, turavuga ngo turaturuka muri movement yitwa Nyabingi Rastafari Congo Rwanda. Turi abarastafari wa mu Rwanda no muri Congo, ariko hano turi muri Gisenyi, Rubavu mu Rwanda, aho turi kwibuka uyu munsi, ariko urugendo rwatangiye muri Congo, Goma, twambuka umupaka tuza kuri hano kuri stade Muganda ya Gisenyi. Ni umunsi mukuru cyane ufite akamaro kanini kubera Haile Selassie ni umuntu yujuje ibyanditswe bitagatifu muri Bibiliya ko Yesu Kristo Yeshua HaMashiach agomba kugaruka hano ku isi, kandi azaza nk'umwami w'abami. Kandi Haile Selassie muri Ethiopia niwe yujuje biriya byose. So abarasta ku isi hose uyu munsi ku nshuro ya 127 ni umunsi mukuru wa ngombwa cyane. Ndiyo leo hii tuko hapa Gisenyi, Rwanda, ni movement Nyabingi Congo Rwanda. Tunakumbuka kuzaliwa kwa Haile Selassie, mfalme wa falme, bwana wa mabwana, simba wa kabila la Yuda, aliyetokea Ethiopia, nchi mpya ya ahadi ya Mungu, Yerusalemu mpya. Ni siku muhimu sana, kwani Haile Selassie ametimiza utabiri mwingi wa Biblia kwamba Yesu Kristo anapaswa kurudi, Yeshua Mashia aishi na wanadamu tena kwa mara ya pili kama mfalme wa falme, kitu ambacho hakisemewi, lakini Marastafari ni message ambayo tunakwenda nayo mbele. Siku ya leo tunakumbuka kwa mara 127 kuzaliwa kwa Haile Selassie akiwa na hiyo miaka. Na message nyingine muhimu sana ni kwamba Haile Selassie hakufa mpaka leo, anaishi milele, kwani Mungu hafi tokea ilivyotabiriwa kwenye Biblia kwamba alidisappear, alipotea siku mwaka wa 1975 baada ya mapinduzi ya kijeshi kufanyika Ethiopia, na alizaliwa tarehe kama ya leo mwezi huu 23 mwezi wa 7 1892. Yeah, today we are here in Gisenyi, Rwanda. This is Nyabingi Movement Congo, Rwanda. Today we are here to celebrate the birthday of Haile Selassie, King of Kings, Lord of Lords, the conquering lion of the tribe of Judah. Haile Selassie was born in Ethiopia and he was crowned in those titles of Yeshua HaMashiach, Jesus Christ, that he is the second coming of Jesus Christ. It's a very important day. Rastafari from Goma and Gisenyi, we are together here in Gisenyi to commemorate 127th years of Haile Selassie, who was born 23rd July 1819, 1992. I mean, it is a very important day, and we are here to commemorate this day and this anniversary of Haile Selassie. We say, Jah Rastafari, Haile I Selassie, I Rastafari. Kwa majina naitwa Ras Bogalech Tafari. Mimi ni elder wa Nyabingi Rastafari Congo Rwanda, mwalimu wa imani. My name is Ras Bogalech Tafari. I'm the Nyabingi elder of Rastafari Congo Rwanda Nyabingi. Haile I Rastafari.
Yes, nje ndakoresha ikirimi cy'Ikinyarwanda kuko abadukurikirana Abanyarwanda, usibye ko hari n'abandi muri kudukurikira muri aka kanya. None ikibazo nakwibaza cyangwa se n'abandi bakwibaza, hari abantu bafata abarasta nyine bafite dread nk'abantu wenda bakoresha ibiyobyabwenge cyangwa se n'itabi. Ni iki wabatangariza ukabasobanurira wenda byimbitse kugira ngo bamenye umurasta icyo ari cyo, umurasta wa nyawe icyo ari cyo, n'icyo umuntu agendera kugira ngo abe rasta wa nyawe?
Haile I. Urakoze. Yego, abantu benshi turabizi bafite iyo ishusho mbi, bazi ko abarastafari ni abantu Wakora ibintu nk'ibyo, ariko ntabwo ari byo. Rastafari ni inzira y'ubuzima. Rastafari ni movement yo kwibohora mu bitekerezo, kwibohora kw'iroho, kwibohora ku mubiri, ku bintu byose, kumenya ukuri. Rastafari prinsipo yayo ya mbere, ihame ryayo rya mbere ni nuko ni kwemera ko Haile Selassie ni umwami w'abami, ni kugaruka kwa Yesu Kristo ku nshuro ya kabiri, no kwemera ko Ethiopia ni igihugu gisha cy'isezerano cy'Imana. Ntabwo ari kuvuga ngo abarastafari, icyo kimuranga Rastafari nuko anywa itabi, nuko akora ibintu bitari byiza, ariko kunywa itabi ntabwo ari itegeko muri movement Rastafari, aho bakoresha marijuana, ganja ku impamvu zabo, ariko ntabwo ari Rastafari itegeka umuntu ko kuba umurasta ugomba gukoresha marijuana, ganja.
Yes, tunataka tutumie Kiswahili tu wenye iko nasikia kuna shida.
Okay. Yeah, tunasema kwamba kweli watu wengi wanawaza kwamba Rastafari sijui ni kutumia tu ganja au Rastafari ni reggae au Rastafari kuwa tu na dreadlocks, lakini hivyo havitoshi. Rastafari kwanza ni kukubali kwamba Rastafari ni njia ya maisha ya kiroho. Rastafari ni jina la Haile Selassie, kukubali utakatifu wa Haile Selassie, divinity ya Haile Selassie, kwamba ni ujio wa pili wa Yesu Kristu, mfalme wa wafalme, Bwana wa bwana, Simba wa kabila la Yuda. Hiyo ndiyo prinsipo ya kwanza ya movement Rastafari. Mbili ni kukubali kwamba Ethiopia ni nchi mpya ya ahadi ya Mungu. Yeah. Ukajua vile unapaswa jua kwamba Rastafari ni kitu ambacho kitakukomboa kiakili, kiroho, kimwili. Kutumia ganja sio sheria katika movement ya Rastafari. Ni kitu ambacho kiliumbwa na Mungu, kuko ambao wanakiweza wanakitumia kwa faida, kinawasaidia, hakuna shida. Lakini katika movement ya Rastafari sio sheria kwamba ni lazima utumie ganja ili ukuwe rasta, au dreadlocks peke yake hazisaidii kwamba wewe uko rasta. Yeah.
Yes, abadukurikiranye rero ndareka tubishyire amagambo make. Aravuze ati kuba Rastaman cyangwa se kuba Rasta si uko wenda ukoresha ibiyobyabwenge, kuba Rasta ni inzira yo kwibohora mu gukora ibintu bizima, ndetse akaba ari inzira yo kwibohora mu gukora ibikorwa byiza. Gusa abantu bakoresha ibiyobyabwenge cyangwa se bakabyitira aba Rastaman bafite dread siko babibona, akuyeho ishusho ry'abantu cyangwa se babifata uko nguko. Umuntu wese ufite dread cyangwa se umuntu wese, ni ukuvuga ngo mu yandi magambo umuntu wese ukora ibintu byiza aba ari Rastaman, sibyo?
Ni kweli, nibyo kabisa.
Aha, reka duhereze muvandimwe wacu.
Nibyo.
Unatumia lugha ya Kiswahili? Yeah, hakuna shida. Yes, asante sana. Aha, afite akabazo kihariye ako gusa. Jambo.
Jambo sana.
Hii siku inakukumbusha nini kwewe?
Bo, hii siku ni siku ya kunikumbusha siku ya mfalme alizaliwaka, King of the King Haile Selassie.
Aha, urakoze cyane. Reka wenda gira ubutumwa utangariza abantu bakurikiranye Ivugangingo TV muri aka kanya.
Ya, ubutumwa natanga nuko abantu bagomba kureba abarasta bakamenya ko n'abantu bashobora kubafasha ikintu gikomeye cyane mu buzima, kwimenya, kumenya ukuri. Rastafari yahawe ishusho mbi, ariko ntabwo ariko Rastafari ni ishusho mbi. Rastafari ni Haile Selassie, ni umuntu yagize ibintu byiza byiza byinshi hano ku isi, ariko abantu bashaka kurwanya Rastafari niyo wahereza Rastafari ishusho mbi kugira ngo abantu batayegera abarasta bakumva icyo bafite. Ariko ubutumwa nabahereza nuko wahegera abarasta babone ko abarasta ni abantu bafite ikintu gishobora kubafasha, kandi ni ukuri bashobora kubohorwa ku kumenya ukuri uturutse ku barasta. Kwamba message moja napenda kuzungumza ni kwamba Rastafari ilipewa sura mbaya ili watu wengine wasiweze kusogelea marasta wapate kile ambacho marasta wako nacho. Lakini ukweli watu wanapaswa kuvunja hizo bariera ambazo walipewa na Babylon kwa kusogelea marasta na kusikia nini marasta wako nacho, message ambayo wako nayo itawasaidia kushinda uovu duniani, kumshinda Babylon shetani, na kuweza kutumikia ukweli na kuweza kupata wokovu wao. One message I can give Rasta many people around the world is that Rastafari has been given bad image in order people cannot approach Rastafari to get the message that Rasta has. So people should break this barrier given by Babylon by approaching Rastafari and get the message for their own salvation, spiritual, mental and physical salvation. Haile ai. Haile Jah, Rastafari.
Yes, murakoze cyane. Komeza ukore subscribe, ukore share kugira ngo icyo kiganiro kigere ku bantu bose muri rusange. Reka tugushimire kandi mukomeze mugire ibihe byiza.
Murakoze cyane.
Yes, njye nari MC Dodos Messenger, ikiganiro ni ku muhanda VP, aho twagize amahirwe yo kubonana n'abarasta bizihiza Haile Selassie ku isabukuru yiwe ku nshuro y'127, umwaka turimo 2019. Akaba yaravutse tariki 20 z'ukwezi kwa karindwi 1892. Mukomeze mugire ibihe byiza. Abafataga abarasta nk'abantu banywe ibiyobyabwenge, icyo kintu mukibagirwe. Kuba Rastaman nk'uko yabitangaje ni ukuba ukora ibikorwa bizima kandi kugeza n'aho wakwitangira mugenzi wawe. Komeza ugubwe neza, ibihe byiza.